Now we are trying to give it a wider dimension, an African dimension, and even an international dimension, and link it also to the breakdance as a sport, because you know the Olympic Games are going to take place in France in 2024, and the breakdance will be among the sports next edition for the first time in the history. So bringing hip hop artists here in Tanzania from all East Africa, all Africa, and also from France, this highlights the importance of this art and highlights it as a sport, actually. And we hope that Tanzanians, as they did in Bongo Flava or in other arts, we love what the Tanzanians are doing. They are very successful. We are sure that hip hop will succeed also here in Tanzania. Youth are very creative, very innovative, and why not having you winning medals in Paris in 2024 in Paris?
Okay. Are you also a fan of the hip hop music?
I'm not from the same generation, but I used to love when I was a teenager. It was the birth of breakdance coming from the US, etc., before it even starts in Europe, etc. When I was very young, yes, I did. But unfortunately, I have to now to catch up with all the artists that are not well known from me. But I know many Tanzanian artists. I know Diamond, of course, but also Ben Pol, all these people. I know them, I love them, and I would love to hear from hip hop artists also from Tanzania.
Nafikiri season ya pili ya Hip Hop Asili Festival, hii sio ya mwisho kabisa, itaendelea, nimeshaijua itaendelea mwaka kesho, na pia nafikiri itaenda nje ya Tanzania kwa sababu tumeshaona kuna wasanii wengi kutoka nchi mbalimbali, na pia tumekuwa na connection nyingi na Ufaransa na Mayotte Island na pia tuna organize workshop na meeting with hip hop professional kutoka nchi mbalimbali za East Africa. Sasa hii ni sio mwisho, hii ni mwanzo na itaenda mbali. Na pia nimefurahi sana Alliance Française imekuwa nyumba ya hip hop, nyumba ya vijana, na hata kama tutakuwa na vurugu na muziki kubwa, itakuwa raha na itakuwa na usalama, na pia tutakuwa na stage mbili, moja kwenye parki nyuma ya Alliance Française na moja hapa.
Ni fursa nzuri kwa vijana wetu kupata kukutana na wenzao wa nchi zingine, kubadilishana mawazo, kuwafundisha utamaduni wetu na jinsi gani ambavyo hip hop Tanzania au Afrika Mashariki inavyofanywa, na wao pia kuwafundisha vijana wetu pia hip hop inavyofanyika kutoka sehemu zao. Kwa hiyo ni kuleta yale mazungumzo ambayo yana expose pande zote mbalimbali zilizopo kwenye utamaduni.
Ni mdau mkubwa wa hip hop na pia napenda kusupport. Napenda yani, hip hop mara nyingi tumejiwekea kwamba ni ya wanaume ndo wanaimba hip hop, mziki mgumu and all that, lakini hip hop pia ni ya wanawake. Sasa hivi tunaona kuna wanawake ambao wanaimba hip hop and they are really doing the best out of it. Kwa hiyo mimi ni mdau namba moja wa hip hop na pia napenda sana kushukuru the French Embassy to Tanzania kwa sababu wamefanya mambo ya gender equalization. Wanawake ambao wana participate kwenye hii concert pia ni wengi, wameangalia gender mainstreaming, which is actually wonderful.